Ni Mwamoyo Hamza hapa na Tucheze Uchaguzi, ambapo tunaangalia ulimwengu wa siasa na mpira. Leo tunatupia jicho uamuzi wa serikali ya Obama ambao unaweza kuruhusu kiasi cha vijana 800,000 wahamiaji wasio halali kubaki nchini Marekani.
Good afternoon, everybody.
Wakati huo huo, katika michuano ya Euro 2012 huko Poland na Ukraine, timu nyingi zimebeba virago na kurudi nyumbani.
From the Voice of America studios in Washington.
Vyombo vya habari Marekani vinatumia muda mwingi kuangalia amri ya Rais Obama iliyosimamisha kwa muda kurejeshwa kwao wahamiaji vijana walio nchini kinyume cha sheria.
The President of the United States.
These are young people who study in our schools, they play in our neighborhoods, they're friends with our kids, they pledge allegiance to our flag. They are Americans in their heart, in their minds, in every single way but one, on paper.
Lakini mpinzani wa Obama, Mrepublican Mitt Romney, anasema njia bora ya kutatua tatizo la uhamiaji sio kwa amri ya rais, bali ni kupitia mswada bungeni.
I believe the status of young people who come here through no fault of their own is an important matter to be considered and should be solved on a long-term basis so they know what their future would be in this country.
Mpango wa Obama utahusu watu walio chini ya miaka 30 ambao waliletwa Marekani na wazazi wao kinyume cha sheria na ambao hawaleti hatari yoyote ya kihalifu au kiusalama na walifanya vizuri shuleni au kutumikia jeshini. Katika miaka ya karibuni, bunge limejaribu sana kushughulikia tatizo hili, lakini kila pendekezo halipati uungwaji mkono wa kutosha bungeni. Uungwaji mkono si kitu adimu katika michuano ya Euro 2012, lakini hata washangiliaji wa mashabiki wa Kidachi haukutosha kuiokoa Uholanzi katika uchezaji mbaya na kujikuta inayaaga mashindano mapema. Baadhi ya timu kama Russia zilianza vizuri, lakini zikapotea baadaye na kuishia kurudi nyumbani na masikitiko makubwa kwa washabiki wao. Katika siasa za Marekani, wahamiaji wengi ambao walikuwa wamesikitishwa kuona Rais Obama hafanyi chochote kuhusu hali hiyo, wanasherehekea uamuzi wake.
So many times we hear that we're criminals, and we're not.
Lakini wengine haraka walimlaumu Obama.
While giving a degree of relief and hope to talented, driven, patriotic young people.
Mwandishi wa mtandao mmoja wa kiconservative alimuingilia rais alipokuwa akizungumza na waandishi wa Ikulu kuhusu mpango huo.
It is the right thing to do. Excuse me, sir. It's not time for questions, sir.
Gavana wa Arizona Jane Brewer, ambayo inapakana na Mexico, pia haraka alipinga mpango huo mpya, akiuona kama hatua ya kisiasa tu kwa rais kupata uungwaji mkono Novemba.
It is no coincidence that this sweeping policy change was announced less than 5 months before a presidential election.
Lakini kama tulivyoona, swala la uhamiaji kama mpira linazusha hisia kali pande zote. Mashabiki wengi wa Euro 2012 waliokuwa na matumaini kwa timu zao sasa wanasikitika. Lakini kuna usemi katika ulimwengu wa siasa ambao labda inafaa waukumbuke. Katika ulimwengu wa siasa hakuna ushindi au kushindwa milele. Hiyo ni kweli pia katika uwanja wa michezo. Ni hayo tu kwa leo, hadi wiki ijayo, endelea kucheza uchaguzi.